Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 5 mwezi ni wa 8 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapo, unaambiwa Tabora wamlilia mmiliki wa mabasi ya Sauli. Habari iko kurasa wa 3. Ni Tabora wamlilia mmiliki wa mabasi ya Sauli baada ya kupata ajali na kufariki dunia. Maisha baada ya mafuriko, habari iko kurasa wa 10. Wanafunzi wa madarasa ya vinara kuacha shule, habari iko kurasa wa 4. Wizi miradi ya serikali ni balaa, habari iko kurasa wa 3. Kiboko ya wachawi aja na mapya, habari iko kurasa wa 4. Ni kiboko ya wachawi aliyekuwa akiongoza kanisa hilo baada la kufungiwa anakuja na mapya, habari yake iko kurasa wa 3. Sauti Mara wenyewe kurasa za mbele wanakwambia kiongozi mwenge wa uhuru ajionea Lowassa ilivyotetewa kero za maji Bunda Musoma vijijini, habari iko kurasa wa 2. Wamaku washusha bei ya mbolea kwa wakulima wa tumbaku Serengeti, habari iko kurasa wa 4. Sauti ya Mara katika michezo na burudani. Wafanyakazi Bariki North Mara Biankulu wapamba Serengeti anti-poaching lani 2024. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanakwambia the changing face of Dodoma, the news is on page 3. Tanzania Pondes Local Industries Sugar Production, the news is on page 4. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanakwambia pati la kibabe, wananchi wajaza viwanja viwili Dar es Salaam, Clouds Shota Chama, Prince Mpumalanga Dube wafunika. Simba Sports Club ina watu, habari yao iko kurasa wa 8. Azam FC yaanza kibabe na mataji, habari iko kurasa wa 9. Isaac Arsenal iko vizuri, habari iko kurasa wa 4. Tanzania yatamba cricket ya dunia, habari iko kurasa wa 5. Sakata la Manula la igawa mashabiki ni sakata la kipa aliyekuwa namba 1 wa klabu ya Simba Sports Club na Tanzania One Aishi Salum Manula agawa mashabiki baada ya katika tamasha la Simba Day kutosikia jina lake yakiunganishwa katika kikosi cha Simba Sports Club msimu wa mwaka 2024 2025. Kazi iendelee Machinga ndo gazeti nalikamata hapa. WMA yaeleza mchango wake kwenye sekta ya kilimo, habari iko kurasa wa 2. NMB yataja changamoto zinazowakwamisha vijana sekta ya kilimo, habari iko kurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan aitaka Mzumbe kunoa viongozi, habari iko kurasa wa 4. TCRA ya mwaga huduma ya mawasiliano 88 Dodoma, habari iko kurasa wa 3. Kampeni misaada ya kisheria ya wafurahisha wananchi 88, habari iko kurasa wa 2. Maelfu ya Watanzania wanufaika na msaada wa kisheria ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko kurasa wa 2. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani. Dar es Salaam Yanga Afrika yafanya kufuru. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imefanya kufuru baada ya kujaza viwanja viwili jijini Dar es Salaam. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wanatuambia TCRA ya wakimbilio kwa watumiaji wa huduma za mawasiliano, habari iko kurasa wa 3. Simba Chawene yashusha bei ya maji Chipolo, habari iko kurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan afungua barabara ya Kidatu Ifakara, habari iko kurasa wa 3. Apeleka tabasamu kwa wananchi 88, habari iko kurasa wa 3. Mwanahabari katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika wafurika kwa Mkapa siku ya wananchi, habari iko kurasa wa 4. Azam FC yaipiga Lion Sport 1-0 yatwaa kombe, habari iko ukurasa wa 22. Majira wenyewe katika kurasa za mbele, kampeni ya kisheria ya Mama Samia, habari iko ukurasa wa 3. Benki yaimwagia sifa Tanzania ujenzi wa reli ya SGR, habari iko ukurasa wa 4. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan afunguka kuongezeka kwa wageni, habari kwa ukurasa wa 4. RC Dodoma wapa ushauri wataalamu wa uvuvi nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Lori la mchanga la ua mmiliki wa mabasi, habari kwa ukurasa wa 4. Polisi yaanza uchunguzi unyama wa vijana watano kumbaka binti, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, matamasha ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika ya mkosha Waziri Ndumbaro, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania leo katika michezo na burudani, waje tu kocha Simba Sports Club aipania Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari picha ikituonyesha golikipa mpya wa Simba Sports Club Kamala Musa. Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Morogoro hatuna deni na Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 3. Bilioni 200 kupanua bandari ya Mtwara, habari iko ukurasa wa 2. Samia Suluhu Hassan awakumbatia vijana wasiojiweza, habari iko ukurasa wa 4. Mmiliki mabasi ya Sauli yafariki kwa ajali, habari iko ukurasa wa 2. The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanakwambia no pox in Tanzania but take care, news is on page 2. Samia Suluhu Hassan opens new Mzumbe campus, prize fund uses the news is on page 3. The Guardian katika michezo na burudani, Tanzania 62 stretch winning run in ICC under 19 Men's CWC Africa Qualify Division 2, the news is on page 22. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanakwambia viwanda vitatuhakikishia chakula, bali kwa kurasa wa 3. Taifa Tanzania kwenye michezo na burudani, Bin Kazumari yageuka mbogo kutupiwa virago Aishi Manula. Ni wakala anayemsimamia Aishi Manula Bin Kazumari ageuka mbogo baada ya timu ya Simba Sports Club kumwacha Aishi Salum Manula kwenye klabu hiyo ya msimu 2024-2025. Mwogeleaji wa Tanzania yumo kati ya washindi 79, habari kwa ukurasa wa 22. Adhabu ya Kibu Dennis itakuwa mfano kwa wachezaji wengine, habari kwa ukurasa wa 14. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanakwambia Rais Samia Suluhu Hassan wapeni kipaumbele wa kandarasi wazawa, habari kwa ukurasa wa 3. Kiwanda kinachodaiwa kuiba umeme chafungwa, habari kwa ukurasa wa 4. Sekta binafsi zachangia maendeleo nchini, Sharifu, habari kwa ukurasa wa 3. Wanawake msiogope talaka, toeni ushahidi mahakamani, habari kwa ukurasa wa 4. Shambulizi la anga la Israel laua wa Palestina watano, habari kwa ukurasa wa 24. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yafunika kwa Mkapa, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu awaita Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu baada ya kukiona kikosi chake awatamani Dar es Salaam Yanga Afrika katika ngao sanitopigwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.